Mchana tumeangalia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20. Tulianza ile sura ya 17 fungu la 19, tukaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anataka Sedekia azingatie kiapo walichokubaliana kwamba taifa la Israeli liende Babeli. Lakini Yuda hakutaka kwenda Babeli. Yaani kuna saa Mungu anaweza akaamua uende mahali ambako hupataki. Mungu alimwambia Yona aende Ninawi. Lakini Yona akaenda Tarshishi. Sielewi hayo mapigo aliyoyapata kwenye tumbo la samaki mpaka akakiri na kurudi kwenda kufanya kazi ya Mungu. Sasa mambo ni mawili. Akikurumia sana atakurudisha uifanye kwa machozi. Lakini akiudhika sana anakumaliza kwa sababu haumfai. Yaani chungu hakiwezi kumhoji mfinyanzi. Sababu huyo huyo alikifinyanga ana uwezo wa kubeba nyundo moja tu akakisambaza chote atakapoona kile chungu hakimfai. Kwa hiyo Sedekia akaacha. Alafu alivyoacha ndio mwanzo wa watu kwenda Babeli. Sedekia alipoacha akaamua kufanya ya kwake na washauri wake na baraza lake. Ndipo inakuja Ezekieli sura ya 21 fungu la 25 kama tulivyosoma mchana. Na wewe ewe mtu muovu uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua, mkuu wa Israeli. Na anamwambia saa yako imekuja katika uovu wa mwisho. Na anamwambia sasa, niliwategemea ninyi msimamie kazi yangu, mmeshindwa. Sasa vua kilemba, ondoa taji, sitaki tena hivi vitu. Na akasema hicho kiti atakipindua mara tatu, ndio akikabidhi kwa Yesu Kristo ambaye ataketi katika kiti hicho ambacho kilikuwa kinasomeka ni cha Daudi baba yake. Kwa hiyo swala la wokovu sio swala la ushabiki, ni swala la wewe mwenyewe kujitathmini. Na mimi leo naongea na mtu mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siongei na wawili, naongea na mmoja anayenisikiliza, wala siongei na wote. Yule mmoja tu anayenisikiliza. Wala siongei na baraza, kwa sababu ningeongea na baraza, baraza ni la Pastor Kashanga, sio la kwangu. Mimi nimetumwa mjumbe wa amani, nikuletee injili uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alivyoambiwa vua kilemba, na tunajua kabisa, na nilisema ufalme ukaenda Babeli, kiti kikahamia Babeli, kimekaa Babeli. Kilivyokuja kupinduliwa kutoka kwa Belshaza, nimeongea habari za Belshaza jana, sitaki kuzirudia. Kilivyokuja kupinduliwa kikaenda Uyunani, kikaenda kwa Wamedi na Waajemi, kikawa kimepinduliwa kwa mara ya kwanza. Na amesema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua mara tatu. Na kilivyotoka kwa Wamedi na Waajemi kikaenda kwa Wayunani, kikawa kimepinduliwa mara ya pili. Kimeenda huko kwa wapagani, yani kimetoka kwenye mikono salama ya Israeli, kimeenda huko kwa wapagani. Na huko kwa wapagani hakijaenda bure, kimekwenda kuhubiri. Kuna somo moja wanalifundisha preaching box. Mungu aliruhusu sanduku la agano likaenda kwa Wafilisti kuwahubiri, kwa sababu Waisraeli waligoma kwenda kuwahubiri Wafilisti. Mungu akawaadhibu kwanza kwa kuwachapa kwa kipigo, Wafilisti wenyewe wakawachapa, alafu Eli akafa na watoto wake, alafu akaruhusu lile box lenyewe likiwa na zile amri 10 humo ndani likaenda kuhubiri Gati, likamaliza Gati likaenda Ekron, Likatoka Ekron likaenda Ashdodi. Lilivyomaliza kazi, Wafilisti wote wakainua mikono juu, Mungu wa Israeli ndiye Mungu, likarudishwa na ng'ombe. Sio kwamba hawezi kutumia njia nyingine. Fikiria mwanadamu amekataa, na sasa sanduku linaenda kufanya kazi, likimaliza ng'ombe, wanyama wanalirudisha wasiokuwa na akili. Sasa utamtunishia Mungu misuli kweli? Kwa hiyo Sedekia alipogoma kufanya ile kazi aliyoambiwa, kilichotokea ni yeye kuingia kwenye adhabu. Walikuja Wababeli, na Wababeli wakiwa wameelekezwa na Nebukadneza kwamba ninamtaka yule ambaye tulishakula mkataba kama alivyoagizwa na Mungu wake, ili Babeli awe juu yake. Na alikuwa akitoa kitu kinaitwa tribute kule kwa Wababeli. Alivyoacha akamwasi mfalme wa Babeli. Na mfalme wa Babeli alikuwa mpinzani, lakini Mungu alikuwa anamuita mtumishi wake Nebukadneza, kama alivyokuwa akiwaita na wale wengine. Kitendo cha Mungu kutaka Israeli aende Babeli, alikuwa anataka kuonyesha ukubwa wake kwa wafalme, na alikuwa amekusudia unabii wa matukio ya siku za mwisho utokee Babeli. Hawa wanakataa, wanataka kurudi Misri ambako Mungu alishawaadhibu wa Misri, na Wamisri walishajua kwamba Yehova ni Mungu kwa sababu alishaiadhibu miungu yao yote. Alimwadhibu Mungu wa mto Naili kwa kufanya maji yakawa damu. Akamwadhibu Mungu aliyekuwa na sura ya chura kwa kufanya vyura wakafa Misri. Akaliadhibu jua lililokuwa likiabudiwa na Wamisri likatiwa giza. Akaadhibu mwezi na nyota, akaharibu miungu yote. Wamisri wakanyosha mikono. Mwenye kiburi aliyetakiwa pia kumtambua Mungu ni huyu Nebukadneza sasa wa Babeli. Lakini badala ya hivyo Israeli anataka kwenda Misri, lakini Mungu anasema hakuna, ninyi mnakwenda Babeli. Alafu unakataa. Hata haya mambo unayoona ya kugawa conference, wanaita splitting, kugawa makanisa, kugawa mitaa. Haya ukiona yametoka huko juu, yanapinzana, yanakingana na wewe matakwa yako, ila Mungu ameona ni wakati, na akishaona ni wakati msikilize. Wangapi wananielewa jamani? Naongea vitu hapa, nitaondoka, lakini hivi vitu vitabaki kwenye masikio yenu. Sasa ngoja nizungumze hii. Sedekia, yani utendaji wa Mungu ni huu. Wale wote wanaogoma wanashughulikiwa kwanza. Yaani wale ambao wanafika mahali wanasema hili hatutaki, hili hatutaki, lakini kama ni maono ya Mungu huwezi ukapishana na ratiba ya Mungu. Wale wanashughulikiwa kwanza, kama alivyomuonya Eli mara tatu, Eli hakusikia, akamshughulikia Wafilisti wakamuua na watoto wake. Alivyowaonya watoto wa Haruni, Nadabu na Abihu, kuhusiana na kuleta mioto ya kigeni. Nimesema hapa sasa hivi mnaleta mioto ya kigeni kwenye makanisa. Yaani mtu wako azikwi, yaani ushazika ule mwili ni udongo, afu bado uleti zaka na sadaka, unaenda kununua ua la shilingi 100,000 unaweka juu ya jeneza. Uharibifu wa fedha, wakili hauko hapo. Mioto ya kigeni inaingia kanisani, walikung'utwa. Shida ni kwamba kitabu cha Petro kinasema uovu wote tunaofanya sasa hivi umewekwa akiba katika siku ya mwisho. Ndio maana hatuoni, ila ile siku ya mwisho ndio tutajua tulikosea namna gani. Hata ile ya kusema jamani, tumemaliza sisi kama kanisa, sasa tunaacha. Wewe umeanza kwa maombi. Mama Jennifer alituambia hapa. Yaani unaanza vizuri kwenye harusi, unamaliza vibaya. Sasa wewe ibada yako yote imeisha, alafu umeomba Mungu malaika wake walilinde kaburi, alafu unaleta ibada ya sanamu za maua tena kwenye kaburi. Kwa sababu wamekuja watu wa Dar es Salaam wanaokupaga pesa.
Na hutaki kuwakwaza. Haya mambo ni magumu. Sedekia, Mfalme Nebukadneza mwaka 605 akaja akamkamata Sedekia na watoto wake kwa kuto kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu amevunja kiapo. Sedekia akabebwa mpaka Babeli. Alipofika Babeli, Sedekia akapelekwa mbele ya kiti cha mfalme mkuu Nebukadneza kwa wakati huo, aliyekuwa akitawala dola ya Rumi na alikuwa akichukua kodi katika mfalme zote duniani. Alivyofikishwa pale, cha kwanza alichokishuhudia Sedekia ni watoto wake wote wa kiume kuuawa kwa kukatwa vichwa mbele ya macho yake. Alafu mfalme Nebukadneza akamwambia Sedekia, kwa sababu ulikaidi, mimi hili tukio uliloliona hapa ni la mwisho. Wakachukua chuma kikawekwa kwenye moto wa mkaa, kikawa chekundu kama kile wanachotoga masikio, alafu akachomwa jicho la kwanza na la pili. Yale maumivu ya macho yaliyochomwa kwa chuma cha moto mpaka yakatoboka. Akapelekwa gerezani, akatoka usaha kwenye macho mpaka akafa. Asema, na wewe ewe mtu mwovu uliyetiwa jeraha kiasi cha kukuua mkuu wa Israeli, wewe pale nyumbani kwako ni mkuu wa hiyo nyumba, pale kanisani kwako ni mkuu wa hilo kanisa. Hapa mchungaji Kashanga ni mkuu wa huu mtaa wa Miamba, kule Same ni mkuu wa makanisa yote ya konferensi hii, yule mwenyekiti. Ile inaitwa chain of command. Kwa hiyo lazima uelewe wewe unawajibika kwa nani na unamwajibisha nani. Huo ndio mpango wa Mungu. Ukipingana na huo utabaki na ulivyo, lakini ukija kukutana na ghadhabu ya Mungu utaangamia kama Sedekia, utaangamia kama Eli na utaangamia kama na wengine walivyoangamia. Na wale askari Warumi, wale askari wa Babeli walivyofika kule, Nebukadneza alisema nileteni huyo mfalme na watoto wake ndio na shughuli naye. Hao wengine waliletwa kwa awamu tatu, zinaitwa deportation ya kwanza, deportation ya pili na ya tatu. Walichukuliwa kwa awamu. Katika hizo awamu kuna wakati kina Daniel walichukuliwa, kuna wakati Hezekia alichukuliwa ili aende akatoe unabii kule, na ndio maana nimekisoma kitabu cha Hezekia kinachozungumza mambo ya Babeli. Sedekia. Baada ya Sedekia kuuawa, kazi ikaisha, ndipo falme zile zikaanza katika hali yake. Kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Alikuwa anataka Israeli aende akahubiri Babeli mpaka Nebukadneza akiri na kuokolewa. Lakini sasa Sedekia anakuwa kinyume, hataki kwenda Babeli, yeye anataka kutafuta nguvu ya Israeli, ya Wamisri. Hicho ndio kilichomkosti. Mungu anapokusudia jambo lake lifanyike, linafanyika katika sura hiyo. Wangapi wananielewa? Tuliokwenda wengine wanasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi falme nilisema sihitaji kuwaambia eti sijui Babeli kichwa ni cha simba, alafu nije nikwambie sijui Umedi na Uajemi chui. Hayo mnayajua, na kama mnataka kuyajua zaidi nunueni kwa mwinjilisti hapo kitabu kilichoandikwa Daniel na siku zetu kama kipo. Ila mimi nataka niwaingize ndani kabisa ili mulione kusudi la Mungu katika unabii. Na yaliendelea, wakaja Wayunani, Alexander Mkuu naye akafanya yake. Ufalme wa nne, ufalme wa Rumi. Katika hichi kitabu wameandika maneno haya ambayo nataka niyaseme. Kichwa cha dhahabu, ufalme huu wa Babeli ulikuwa ni mwaka 605 mpaka 539 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kifua cha fedha, Wamedi na Waajemi ambao walikuja kumwangusha Belshaza, 539 mpaka 331. Ufalme wa tatu, tumbo, Uyunani, 331 mpaka 168.
Miguu ya chuma, Rumi 168 mpaka karne ya 5. Hii ngoma ilitawala, na nimetengeneza mi documentary za kiunabii. Ndio maana nakwambia hata kwenye hiyo akaunti ya Rombo Mission ninayo masomo mengi sana huko. Hawa kina Charlemagne, sijui hao kina nani hao. Mfalme mmoja alikuwa anaitwa Napoleon, mfalme wa Ufaransa. Nimeweka hivyo vitu vyote huko kwa ajili ya kusaidia wote watakaoingia huko. Nikikaa nafanya utafiti na viweka humo ndani, nafanya utafiti naweka humo ndani. Maana yangu ni nini? Ili kwamba tusije tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiini kikubwa cha unabii huu ni kwamba ulitimia kama alivyosema kwa Ezekieli sura ya 21 fungu la 25, zile falme tatu zilikuja zikapinduliwa zote. Zilivyopinduliwa ndipo tunapata chuma na udongo, mataifa yaliyokuwa hayawezi kushikamana. Sasa anamaliza ile nguvu ya dola ili kwamba tunakoelekea maisha yawe mengine. Wakati anamaliza ile nguvu ya dola, kama jinsi ambavyo ninaweza nikakwambia katika siku ya leo, zikaja sasa hizo chuma na udongo vidole 10, mataifa yale ya Ulaya kama tulivyokuwa tunajua Heruli, Vandals na Ostrogoth na hayo mengine kama tunavyojifunza katika unabii, yanawakilisha kwamba Mungu hana mpango wa kuleta kitu kinachoitwa tena dola. Ndio maana kile kitu kinachoitwa Islamic nini state. Hizi dola hizi zilipoisha, kwa sababu Mungu anamaliza kazi, anaharakisha ili Yesu aje achukue ufalme. Alafu sisi ndio tunacheza cheza hapa. Na tunatakiwa tuhubiri. Na tusipohubiri sasa hivi kwa amani, tutakuja kuhubiri tunalia. Ulishawahi kumwambia mtoto wako afagie nyumba akaacha kufagia? Ukirudi kwa kuta hajafagia, fimbo zinashuka mgongoni huko anafagia. Fimbo zinashuka mgongoni huko anafagia. Unafikiri Mungu anashindwa hiyo? Fanya sasa wakati ukiwa na uhuru, acha kucheza nayo mambo mengine. Hizo falme za Ulaya ukisoma pale kwenye chuma na udongo, anasema watajitahidi kuchangamana lakini hawata nini? Hawatashikamana. Kwa nini? Walijitahidi. Kuna mfalme mmoja alijitahidi kuoa kama kina Charlemagne pamoja na kina Napoleon. Wanasema sawa, sasa binti yangu aende aoe kwako ili ufalme wako na wa kwangu uwe kama ukoo mmoja, uwe mzima. Lakini alienda wapi? Hitler akajitahidi kutawala dunia nzima kwa vita, la alienda wapi? Alikwisha. Neno la Mungu likishasema ni hakika, haliwezi kurudi wapi? Haliwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo hamna kitu hapa. Umoja wa Mataifa wameanzisha, si Umoja wa Mataifa imeshindikana. Sina muda wa kusema vitu mikataba inayoendelea sasa hivi ya amani kwa upande wa vijana, World Alliance of Religions, kuna hivyo vitu viko hapo, World Council of Churches iko hapo. Hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya kikaingia hapo. Ni vitu vingi viko hapo, lakini hatuwezi kuvisema vyote. Lakini nachojua havitashikamana mpaka jiwe litakapokuja. Sasa shida sisi hapa miamba tumesahau kwamba jiwe liko karibu kuja na tunacheza na dunia, na jiwe litakavyokuja limeandikwa mambo mawili tu. Kuna ambao litawaangukia na kuna watakaoliangukia. Sasa wewe chagua, aidha likuangukie au liangukie. Sababu hapo kuna moja, pigo moja litakuwa kwa ajili ya wokovu au pigo lingine litakuwa kwa ajili ya nini? Sasa wewe subiri Yesu atoke huko akute bado unacheza cheza na uzinzi, unacheza cheza na mchepuko, unacheza cheza na ushirikina, unacheza cheza na dhambi, utayakuta hayo. Naomba niishie hapo katika siku ya leo. Haya mambo yanaposemwa hivi, ukienda nje ya mpango wa Mungu, Suleiman naye alijichanganya, ndio maana alianguka. Kwa haya mambo ya mahusiano haya, Suleiman alivyoona Daudi baba yake amepigana vita sana, akawaza akasema, haya mambo haya mimi siwezi vita kama baba yangu. Kwa hiyo Suleiman alipoingia kwenye utawala, alichokuwa anaangalia ni mfalme gani mwenye nguvu, anaenda anaoa binti yake. Sasa ni mtu gani anaweza kumpiga mkwe wake? Ni mfalme gani mwenye nguvu? Ni kweli kabisa, ufalme wa Suleimani hakuna mahali umetajwa kuwa na vita, ulikuwa na amani, kwa sababu alifanya ushirikiano, alicompromise na mataifa yote ya kipagani, lakini kilichokuja kwake ni kukengeuka na kuanguka, na hekima yake yote ikaishia hapo.
Mungu awabariki. Nimesema katika masomo niliyofundisha mimi, kiini kikubwa ambacho nimekuja nacho baada ya kuyaangalia, kiini kikubwa ni kufanya maandalizi, kwa maana saa ya kurudi kwa Yesu iko karibu sana. Hatujui saa wala siku, lakini tumeelekezwa dalili, na hizo dalili ni zile njuga. Matukio yanayotokea duniani yanaonyesha kwamba Kristo yu karibu kuja. Acha kucheza cheza na dhambi, simama katika imani, usipingane na neno la Mungu analolipitisha kupitia vikao vya kanisa katika ngazi za juu. Fanya, ukiona huwezi, kaa kimya, kuliko kutengeneza jopo la watu wengine na kukwamisha. Mimi nina jambo moja, jambo likinishinda nafunga mdomo kuliko kusambaza ile sumu. Kila mtu afanye kadiri Mungu alivyomjalia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu. Tusimame tuombe.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaendelea kukuita Baba yetu kwa sababu sisi ni watoto wako. Unaendelea kuzungumza nasi kupitia neno lako. Hizi akili na haya mawazo peke yetu hatuwezi. Sasa kwa kuwa hizi ni nyakati za mwisho tena za hatari, Baba, tunakuhitaji uwe karibu nasi kuliko nyakati zingine zote, maana kama utatuacha tutapotea milele. Baba, wabariki watumishi wako ambao wametuletea neno lako tena kwa wakati muafaka. Nashawishika kusema, Mungu wangu, ikiwa hatutapata nafasi tena ya kusikia ujumbe kama huu, ujumbe wa kambi hili utoshe kukutana nawe. Tunapokwenda kusikia tena programu zingine, tunahitaji uwepo wako pamoja nasi. Baba tulinde, Baba tusaidie, Baba tuokoe. Watoto wako tunakulilia, tusaidie, tutunze, tulinde mpaka siku utakaposema sasa imetosha. Neema yako na iendelee kutufunika, baraka zako na ziendelee kuwa pamoja nasi. Tubariki tunapoingia, tubariki tunapotoka, lakini zaidi ya yote tuandae kwa uzima wa milele. Tunajinyenyekeza kwako sasa, tukitegemea utakuwa pamoja nasi katika misho misho ya vipindi vya jioni ya leo. Hivi ndivyo tunavyoomba kupitia lile jina kuu la thamani la Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Na kama kuna mtu ambaye amepata tafakari ya pekee kupitia jumbe hizi, na ashangilie na kupiga kelele akisema amina. Mungu awabariki sana.